Hussein, mambo vipi?
Poa kabisa.
Hongera kwa kuwa bingwa.
Asante, shukrani.
Mechi ya kwanza ya Charity unapata nafasi. Kwako mechi ilikuwaje?
Kwanza ilikuwa nzuri kwa sababu mkoa wa Moshi muda mrefu sana sijafika, tangia nilipotoka polisi sikuweza tena kufika mkoa huu, so nilikuwa nimemiss sana mazingira ya Moshi. Kwa kama hivyo rafiki zangu waliandaa, ndugu zangu, kwa hiyo ule mwaliko ulivyokuja, kwa ilikuwa rahisi sana kuitikia kwa sababu ya mkoa ambao naupenda pia. Yeah.
Ni furaha kiasi gani kukutana na marafiki na mashabiki ambao hujakutana nao kwa muda mrefu?
Ni furaha sana kwa sababu ni muda mrefu sana kama unavyosema, ni zaidi ya miaka 3 mpaka 4. Umeona, ni kitu kizuri sana kwa nimekutana na rafiki zangu wa zamani, kwa tunadumisha pia na umoja na mshikamano, kitu kama hicho. Yeah.
Tukirudi kidogo nyuma, mmemaliza msimu huu Simba bila kuchukua ubingwa wote.
Yeah.
Kwenu kama wachezaji, nini ilikuwa changamoto?
Ni disappointed kwa sababu ya malengo ya kila mchezaji. Huwezi kuwa mchezaji mzuri bila kuchukua vikombe. Unapochukua vikombe ndio inakuja kuwa mchezaji mzuri. Na huwezi kuwa na rekodi nzuri bila kuchukua vikombe. Kwa hiyo sisi kama wachezaji malengo yetu yalikuwa kuchukua vikombe vyote ambavyo vilikuwa msimu huu, lakini Mungu naye sana mipango yake. Kwa hiyo haikuwa riziki yetu.
Kuelekea msimu ujao, malengo yenu hasa kama Simba Sports Club yapoje?
Kama Simba, malengo ya kama timu kila mwaka ni kuwa na mafanikio kila msimu. Kama mwaka huu tulipata mafanikio ya kuingia finali ya shirikisho, lakini malengo mengine ansa ya kutimia.
Finali shirikisho.
Kwa hiyo all in all, timu kama timu itakaa chini, itajipanga, itaona wapi ilipokosea na itafanya marekebisho. Inshallah Mungu anaweza kajalia msimu ujao Simba kwa ikafikia malengo yao.
Hivi Mwalimu Fadlu ni mwalimu aina gani?
Ni mwalimu mzuri, ni mwalimu mzuri sana. Kati ya mwalimu ambao wananifundisha pia ni mmoja wapo mwalimu mzuri. Ni mwalimu ambaye kwanza anapenda kuweka umoja wa, yani sio wachezaji, anapenda sana kumwamini kila mtu. Naamini. So ni mwalimu mmoja mzuri sana.
Kwa kiwango ulichokionyesha msimu huu, unaamini msimu ujao unaweza kusalia Msimbazi?
Mi msimu huu kidogo nilikuwa na bahati mbaya sijapata nafasi ya kucheza, lakini all in all Mungu mwenyewe ndo anapanga na Mungu ndo anajua destination yangu ipo vipi.
Kwa hiyo tunaweza tukategemea kutoka Msimbazi msimu ujao.
Lolote linaweza kutokea kwa sababu mimi mchezaji, kokote simu inapoita, maslahi yanapokuwa mazuri na mazingira mazuri, basi naenda kufanya kazi.
Mkataba wako na Simba kwani upoje mpaka sasa?
Umeisha msimu.
Umeisha kabisa.
Yeah.
Na maongezi yote kuongeza mpaka sasa ni bado.
All in all bado hamna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Simba. So lolote linaweza kutokea. Unajua mchezo wa mpira ni kitu cha kubadilika ndani ya sekunde, just second ni kila kitu kina change. So huwezi jua.
Msimu umeisha bwana. Kwenye ligi msimu beki gani amekuvutia zaidi?
Wengi, wengi sana. Kuna
Unaweza kanipa wachezaji wawili watatu?
wapo, lakini nakupa wawili watatu kama unavyosema. Kwanza Abdulrazak Hamza, the way watu walivyomchukulia na alivyokuja kuonyesha uwezo wake ni kitu ambacho ni kizuri. Ni si mgeni kwenye ligi, lakini ameweza kumaintain pressure ya timu kubwa Simba kuweza kucheza vizuri. So hata mimi mwenyewe kwa nimtokea sana kumuelewa Abdulrazak Hamza. Kuna kina Jobu ambao kila siku mnawaona. Ibra Bacca ni masenta beki wazuri. So kuna masenta beki wengi. Kwa hiyo hao watatu nilokutajia kidogo ndo top.
Top players.
Yeah.
Umemwongelea Abdulrazak Hamza. Abdulrazak Hamza anaonekana kuwa ni mchezaji mkimya sana anapokuwa kambini. Hiyo swala lina kweli ndani yake?
Yeah, definitely ni mkimya, sio mwongeaji sana, lakini pia ni mcheshi. Mtu ambaye na ni mkarimu, anapenda sana utani. Hivi mnapiga story, mnacheka. Yeah, kama
MVP kwa upande wako msimu ungempa nani?
sijajua kwa kanuni au program ya mtu kumchagua kwa MVP, lakini always top scorer ndo anakuwa MVP.
Top scorer.
Yeah.
Ukimaanisha unataka kumpe nani?
John Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua. Kiwango cha Pacome akijakuridhisha kuwa MVP.
Amna, ni mchezaji mzuri, sio mchezaji kumbeza, ni professional mzuri, ni top professional. Pacome Zouzoua msimu huu alikuwa na msimu mzuri, ameweza kusaidia timu yake mpaka kuchukua ubingwa. Kwa pia ni mchezaji mzuri. Sasa sijui wao wenyewe wenye wanaokaa mezani kuamuru nani MVP, sasa sijui wao kama watachukua vigezo gani, siwezi jua.
Sasa hapo umeongelea swala la MVP, mara nyingi huwa lazima top scorer. Kwa upande wenu kama mabeki, hauoni kama inakuwa ni swala zito kidogo kuchukua MVP? Ukimwongelea kwa mfano Dickson Job, msimu huu amekuwa na kiwango bora zaidi, msimu huu ni bingwa, msimu huu amechukua makombe matano.
Yeah.
Huoni kama ananyimwa nafasi kutokana na hapati nafasi za kushinda sababu ni mlinzi?
Ndio maana nakwambia, kwa sababu kwani alishakuchukua Bangala MVP.
Bangala akiwa kama kiungo.
Sasa ndio maana nakwambia siwezi kujua vigezo vyao mpaka mtu kwa MVP kuna namba gani ambazo wanazingatia sana mpaka mtu kwa MVP. So siwezi kujua, lakini kama ukiangalia kiuwezo, Dickson Job ni beki mzuri, ni beki mwenye mafanikio pia, ameweza kuchukua vikombe vingi. Umeona? So ndio maana kwamba yani siwezi jua nani ambao wanaenda kumpa, yani kwa vigezo gani mtu mpaka anakuwa MVP. Lakini Dickson Job beki mzuri, Bacca naye beki mzuri, Hamza naye beki mzuri.
Mchezaji gani wa ligi yetu ambao ungetamani one day utimize ndoto zako za kucheza naye? Au ya kimataifa, au ya kimataifa.
Swali lako la kiuzushi. Swali lako la kiuzushi. Unasema ndani ya nchi, si ndio?
Nitaje mmoja ndani na mmoja wewe wa nje ambao ungetamani siku moja ucheze nao.
Mimi kwanza naanza wa nje. Mimi dream yangu sana Sergio Ramos.
Sergio Ramos.
Ya, naomba Mungu kabla hajastaafu. Nataka nimuwahi kwa sababu ndoto yangu ilikuwa na ndoto kucheza nayo ndani na Mungu akajalia. Nikapata nafasi ya kudabwa naye pale polisi, nikakutana tena Geita. Kwa hiyo ya Bongo tayari nishafuta. Kwa sasa hivi na focus sana kwenye nje. So namtamani sana Ramos.
Na mchezaji anayeshiriki ligi yetu
Ndio nilikwambia tayari nishacheza naye. Kevin Patrick Yondani.
Yondani.
Yeah.
Kwa wawa watoto wa sasa hivi, yani wachezaji wa sasa hivi wenye miaka 20, 21 wanaokuja, the upcoming players, nani ambaye ungeona yule nikicheza naye nitakuwa nimeenjoy sana?
Safi, Abdulrazak Hamza, sababu tangia kuja Simba sijapata nafasi ya kudabwa naye kwenye mechi. Kwa natamani na mimi tuone itakuwaje, cream itakuwa vipi. Kwa naamini kama si leo kesho au kesho kutwa, unajua maisha anything can change, Muda wote unaweza kutokea. Kwa hiyo Abdulrazak Hamza ni beki mzuri ambao mimi natamani.
Bwana, nikushukuru sana kazi.
Hapo mimi pia nashukuru.